Sinodi ya Mwanza ni Mwanza.
Umekuwa makao yetu kizazi hata kizazi. Bwana umekuwa makao yetu. Zaburi ya 15 inatuuliza swali: ni nani atakayepanda katika mlima wako mtakatifu? Ni nani atakaa katika hema yako? Ni mtu asemaye ukweli kutoka moyoni, ni mtu asiyemsengenya jirani yake, ni mtu hana ubaya. Na kukosa ubaya inamaanisha kuishi fadhila. Kuishi kwa fadhila, tutajadili fadhila tano tu, na fadhila ya kwanza ni imani. Imani ni nini? Imani inajumlisha kumwamini Mungu katika ufunuo wake na kuamini mapokeo ya kanisa. Imani ni kuamini neno la Mungu na mapokeo ya kanisa. Mapokeo ya kanisa inamaanisha Baba Mtakatifu, mitume kuanzia Mtakatifu Petro, mitume wote, maaskofu, ndiyo mapokeo ya kanisa. Weka mkono juu, amjui Kirumba. Weka. Imani yetu ndiyo inatusababishia tupate moyo wa kumtolea Mungu. Mnakumbuka hadithi ya Kaini na Abeli. Kaini na Abeli, aliyekuwa na imani akamtolea Mungu sadaka inayompendeza ni nani? Abeli. Na ndiyo maana wakati wa mageuzo padri anafukiza altare, anasema Bwana, sadaka yetu na ipae mbele yako kama moshi wa ubani, kama sadaka ya nani? Ya Abeli. Imani ni zawadi na tunu ambayo Mungu anatia ndani ya moyo ya mwanadamu, na huyu anajibu kwa sadaka, huyu anajibu kwa shukrani na kumwambia Mungu, hii ni fungu ya 10 ya yale uliyonijalia. Imani ni ya kwanza, na mtu mwenye imani daima hana mashaka, sababu Mungu atatenda kwa muda wake. Mtu mwenye imani anajua kwamba Bwana ni makao yetu kizazi hata kizazi, hatutakuwa na hofu ya kitu chochote. Wanangu, mtoto mwenye imani anawaogopa wachawi? Mtoto mwenye imani akisikia nyau analia usiku anatimua mbio. Akimwona mjusi mkubwa anaogopa. Kama una imani kwa Mungu huwezi kuogopa. Kama una imani kwa Mungu utamtolea Mungu sadaka yako. Pili, matumaini. Imani na matumaini na mapendo ni fadhila za kimungu, na matumaini huonekana ukiwa na imani. Unamtumainia Mungu, unamshukuru Mungu aliyekupa wazazi ambao bado wana wazazi, mkono juu, ambao wana wazazi. Mungu alikujalia wazazi ili hawa wamwakilishe Mungu hapa duniani. Amri ya nne inatuambia nini? Waheshimu
baba na mama upate miaka mingi na heri duniani.
Wanaoheshimu wazazi wao mkono juu. Wanaowatukana wazazi wao mkono juu. Mzazi akikuagiza unakataa, sitaki mimi, mkono juu. Ambaye mzazi akimwagiza anaenda kwa haraka, ndio watoto wa Mungu hawa. Mzazi ni zawadi Mungu ametujalia, na hawa tuwaheshimu, sababu ni wao Mungu wetu hapa duniani, na tunatumaini kwamba Mungu hatatuacha wakati tunapitia shida. Zaburi ya 23 inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitaogopa. Hata nikitembea katika bonde la giza sitaogopa, kwa kuwa wewe u pamoja nami. Ni matumaini kwamba Bwana yu pamoja nawe. Fanya vizuri. Kuna wale shuleni vipindi vyote anaongoza, sababu Mungu alimjalia tunu ya akili, na huyo na matumaini kwa Mungu. Na matumaini kwa Mungu inakupa ujasiri wa kufanya jambo lote Kujiamini sababu wewe ni mtoto wa Mungu. Bali ukiwa mtoto wa shetani utakuwa na hofu, wanakuagiza unaogopa. Wewe ni mtoto wa Mungu sababu Mungu amekuumba. Na maandiko yanasema hata idadi ya nywele inajulikana na Mungu. Idadi ya nywele inajulikana na nani? Fadhila ya tatu ni upendo. Bwana ni makao yetu kizazi hata kizazi. Kwa hivyo tuishi upendo. Umpende jirani yako kama unavyojipenda
Mwenyewe.
Na usimtendee jirani usichotaka wewe ufanyiwe nini?
Utendewe.
Mnakumbuka tulifuata semina siku ya kongamano ya dekania. Kila watu walifanya kongamano ya Mtakatifu Maria Goretti. Waliohudhuria kongamano mkono juu. Kirumba, Nyakaoja, Mandu, Nyabulogoya, Misungwi, naona sawa. Na walitufundisha kwamba tupambane na ukatili, si mnakumbuka?
Ndio.
Wakasema mtu anayekugusa sehemu haitakiwi unamfanya nini?
Unamnata.
Unamnata ili iwe uthibitisho kwamba kakutendea maovu, sawa?
Ndio.
Alafu unapiga nini? Unapiga kelele ili huyu aogope, aogope, sawa nangu?
Ndio.
Na sisi ni watoto wa Mungu, miili yetu walituambia ni hekalu la Roho
Mtakatifu.
Ah, safi sana, mjipe makofi matatu. Baada ya upendo, nne, tuangalie sasa uvumilivu. Watoto muwe wavumilivu, fadhila ambayo inahusiana na ukuu au ukarimu mwingi. Hata kama unapitia changamoto, uwe mvumilivu, usiwe mtoto wa kulalamika, usiwe mtoto wa lawama. Eti bibi ananitesa, shangazi ananitesa, mjomba ananitesa. Hapana, vumilia. Hata kama mjomba au shangazi anapenda ufanye kazi zote za nyumbani, fanya kwa ukarimu, fanya kwa moyo mwema, ndio uvumilivu. Ukiwa na uvumilivu utafikia malengo yako. Hata kama unapitia kipindi kigumu, utaendelea tu na utakuwa na bidii ya kuendelea. Uvumilivu unakujalia ukuaji wa fadhila nyingine zote. Utadumisha ndani mwako hali nzuri na hutapoteza ubaridi wa moyo wako. Uvumilivu. Kama ni kudeki, deki ukiwa na uvumilivu. Kujisomea, unajisomea ili kesho uwe mtu maarufu, uwe padri, uwe sista. Ambao utakuwa masista, mkono juu. Ambao utakuwa mapadri, mkono juu. Na watumikiaji hata wanyoshi mkono jamani. Ambao utakuwa makatekista, mkono juu. Ambao watakuwa wanani? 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 Madokta mkono juu. Manesi mkono juu. Watakuwa walimu mkono juu. Ili uwe dokta, uwe nesi, uwe padri, uwe sista, lazima uwe na uvumilivu katika kujisomea. Twende tumalizie na ujasiri. Mtoto, uwe na ujasiri katika maisha yako. Ujasiri ni fadhila ambayo inahusiana na utashi wa kuamua na kukabili hali ngumu. Mtu anayetumia ujasiri hufanya kutoka kwa uamuzi. Una ujasiri wa kufanya kila kitu chema na ujasiri wa kupambana na maovu. Mlisikia katika somo la kwanza, sote tuwe manaa, tupambane na uovu na tukemee mabaya, alafu tumtangaze Mungu. Na nabii pia anawatia moyo waliokata tamaa.
Nimalizie sasa mwisho, ili Mungu awe makao yetu daima, tuishi tukiongozwa na Roho Mtakatifu na tukiishi fadhila hizo. Tulisema fadhila hizi zitatusaidia tudumu katika hekima ya Mungu, tupande mlima wake mtakatifu. Na tuligusia imani, matumaini, mapendo, uvumilivu, ujasiri. Mwisho kabisa, samahani. Iweni na msamaha kama Baba yenu wa mbinguni alivyo. Haya, ukimsamehe mwenzako, majina yako matatu yanaandikwa wapi?
Mbinguni.
Haya, msamaha kwetu au kwa wengine huturuhusu kukubali makosa au makosa ambayo tumepata, na vile vile kuwa na amani moyoni. Unapomuomba msamaha uliyemkosea, unapata amani wapi?
Moyoni.
Ukimkanyaga mwenzako unamwambia nini?
Nisamehe.
Ukidondosha glasi na pasuka unamwambia mama nini?
Nisamehe.
Ukimpigia mwalimu kelele darasani unamwomba nini?
Msamaha.
Ukichana shati ya mwenzako unamwomba nini?
Msamaha.
Kwa hiyo msamaha unakusaidia uepukane na chuki. Msamaha unakujalia usilipize kisasi. Mwambie jirani yako, kisasi ni mwiko kwa Mkristo. Usilipize kisasi wala kuhesabu mabaya. Tuwe daima watoto wenye msamaha, tusihesabu tumeshama. Ukiwa na msamaha utakuwa daima mtu mwenye wema na utaepukana na chuki, wala hutakuwa na hamu ya kulipiza kisasi. Kwa hiyo utaishi maisha yenye kuridhika na maisha yenye kuridhisha. Mwambie mwenzako daima uwe na msamaha, na utakuwa mtoto wa Mungu. Msalimie sasa, mwambie wewe ni mtoto wa Mungu.
Wewe ni mtoto wa Mungu.
Tuendelee na shukrani na ukarimu kwa Mungu.
Tuendelee na shukrani na ukarimu wa Mungu.
Wangapi wamependa mafundisho? Wangapi wamependa mafundisho? Nipeni makofi matatu. Asanteni wanangu.